Aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyyu salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa azimana wa habibana wa qurrata a'yunina wa tabiba qulubina wa nura absarina Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin imamul anbiya'i wa sayyidul mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil nabiyyin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mursalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin, wa sallama tasliman kathira. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahil ma'arif wa ala alihi wa sahbihi adada hasanati kulli arifin wa gharif. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukiendelea katika ukumbi hunu tuwajue waja wema, na katika sehemu ya ufunguzi ya al-Imam al-Hasan al-Basri alayhi rahmatullah, tuliyaeleza maelezo haya, maneno yaliyozungumzwa mafupi ya Maslama ibn Abd al-Malik wakati aliposema kaifa yadhillu qaumun fihim mithlu al-Hasan al-Basri, vipi watu wataweza kupotea na hali ya kuwa wanaye mtu mfano wa al-Imam al-Hasan al-Basri alayhi rahmatullah. Hiko ni kifungu cha kwanza tulichokizungumza katika utangulizi. Tukaeleza katika kifungu cha pili kuwa al-Imam al-Hasan al-Basri alizaliwa na mwanamke anayeitwa Khairata, kama vile alivyozaliwa na baba ambaye alikuwa amemilikiwa na Sayyidina Zaid ibn Thabit alayhi rahmatullah, ambaye akiitwa Yasar. Al-Imam al-Hasan al-Basri, mama ambaye amemzaa akiitwa Khairata, alikuwa amemilikiwa na Ummul Mu'minina Ummu Salama, na akawa huru, ikawa ni mama yuko huru. Kwa Kiarabu aitwa Maulat Ummi Salama, yani mwatwa huri wa Ummu Salama. Alipojifungua mama huyo mtoto wa kiume, akamtuma mwenye kupeleka bishara kwa Ummu Salama, mama wa waumini, mke katika wake wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, nenda kumwambie kuwa nimezaa mtoto wa kiume. Alipofika mwenye kutoa bishara, Ummul Mu'minin Sayyida Ummu Salama akafurahi mno na akamwambia yule mwenye kumpatia bishara, nenda ukamchukue mama na mtoto wake waje wakae kwangu kwa muda wa kumaliza nifasi yake. Khirata akatoka yeye na mwanawe mdogo ambaye amemzaa, akafika naye mpaka kwa Ummul Mu'minin Ummu Salama. Ummu Salama akampenda mno yule mtoto na akamzungukia Khira maulati wake aliyemwacha huri, akamwambia, je, ushampa jina huyo mtoto? Akamwambia, la, masala ya jina na mengineo nimekuachia wewe ya umma. Sayyida Ummu Salama akamwambia, basi nusamihi al-Hasana ala barakatillah, tumwite huyo kijana jina lake aitwe Al-Hasan. Kisha akanyanyua mikono yake na akamwombea Mola Subhanahu wa Ta'ala, akamwombea Mungu yule mtoto.
Dua ambazo pasina shaka zikiombwa na mama, hasa ikiwa ni mama wa waumini, hasa ikiwa ni mama ambaye ni mke katika wake za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, bila shaka watarajia mazuri sampuli mbalimbali kwa yule mtoto. Furaha hazikukoma kwa Ummu Salama kwa kuwa maulati wake Khairata amezaa, bal zilisonga furaha mpaka kwa Sayyidina Zaid ibn Thabit ambaye ni mmoja katika waandishi wa wahi wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kwamba aliyemwacha huri aliyekuwa mtumwa wake Yasar, mkewe amejifungua mtoto wa kiume. Sayyidina Zaid ibn Thabit na yeye pia akatoa fungu lake la furaha la dua zilizokuwa nyingi za kumwombea mtoto kama yule. Haya nimependa kuyagusia katika jumla ya maelezo ambayo tulisimama nayo kwa kifupi katika sehemu yetu ya ufunguzi kutaka kumzungumza Sayyidina al-Hasan al-Basri katika ukumbi hunu tuwajue waja wema. Leo insha Allah taala, ikiwa tuendelea na sehemu tulipokomea katika kitabu chetu hiki Suwaru min Hayati Tabi'in, napo ni pale anaposema mwenye kuandika kitabu asema: daraja al-Hasan ibn Yasar alladhi urifa fima ba'du bil-Hasan al-Basri fi baiti min buyuti Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Daraja bimaana aliinukia, ay nashaa wa tara'ra'a, aliinukia Sayyidina al-Imam al-Hasan ibn Yasar alladhi ambaye urifa fima ba'du, alijulikana baada ya hapo kwa jina la al-Hasan al-Basri. Aliinukia fi baitin min buyuti Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, katika nyumba miongoni mwa majumba ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, yani katika nyumba za Bwana Mtume Muhammad. Warubbiya, na akalelewa fi hijri zawjatin, katika ulezi wa mke min zawjati nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, katika jumla ya wake za Bwana Mtume Muhammad. Hiya Hindu bintu Suhail almarufatu bi Ummi Salama, mke mwenyewe ni Asayida Hindu bintu Suhail, Hindu bintu Suhail Ummu almu'minin, ambaye ni maarufu katika Uislamu kwa jina hili la Ummu Salama. Sayyidina al-Imam al-Hasan akawa atainukia makuzi yake ya kwanza katika mikono kama hiyo, katika nyumba miongoni mwa nyumba za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, katika mikono ya mama katika jumla ya mamama wa waumini, naye ni Hindu bintu Suhail, Hindu bintu Suhail ambaye ajulikana maarufu kwa jina la Ummu Salama. Na Ummu Salamata atuambia mwenye kitabu, in kunta la ta'lamu Ummu Salama, ikiwa wewe hujui, ikiwa humjui Ummu Salama ni nani, basi akwambia kanat min akmali nisai al-arabi aqla wa awfarihinna fadla wa ashaddihinna hazma. Sayyida Ummu Salama, ikiwa humwelewe na humjui, basi kwa maelezo yake mafupi ili upate kujua Sayyidina al-Imam al-Hasan al-Basri aliinukia katika mikono ya mtu gani, usitosheke tu kwamba ni mwanamke katika mamama wa waumini na ni mke katika wake za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, bal chukua na maelezo mafupi yanayoambatana haswa na Sayyida Ummu Salama. Akwambia kanat min akmali nisa'il arabi aqla. Sayyida Ummu Salama alikuwa ni katika wanawake waliokamilika katika wanawake wa Kiarabu waliokamilika kwa akili. Wa awfarihinna fadla, na ni katika jumla ya wanawake waliokuwa na fadla nyingi sana, kubwa sana. Wa ashaddihinna hazma, na alikuwa katika jumla ya wanawake ambao walikuwa wanaobidii na wakiamua katika mambo yao huwa na maamuzi mazuri ya busara ya kisawasawa. Kama kanat min awsa'i zawjati rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ilma, kama vile Asayida Ummu Salama alikuwa ni katika jumla ya wake za Bwana Mtume Muhammad waliokuwa na ilmu pana katika dini, wa aktharihinna riwayatan anhu, yani katika jumla ya wake za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam waliokuwa na mapokezi mengi ya hadithi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Yani ukifungua katika maelezo ya Sayyida Ummu Salama katika jumla ya wake za Bwana Mtume Muhammad waliopokea hadithi kwa wingi zaidi kutoka kwa Mtume, utaambiwa mmojawapo akiwa ni yeye Sayyida Ummu Salama. Atuambie mwenye kitabu, haithu rawat anin nabii salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala ali 387 hadithan, 387 hadithan, yani alipokea kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad hadithi 387, hadithi 387, hadithi 387 Sayyida Ummu Salama aliweza kuzipokea kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Na hili likizungumzwa si hayo tu aliyopokea, bali ni katika jumla ya yale ambayo yeye Ummu Salama na yeye alipokewa kutoka kwa Mtume zikafika hizo 387. Wa illa ikiwa mapokezi leo yangeliendelea zaidi katika jumla ya waliompokea wakaongezeka, basi zingelikuwa ni hadithi zaidi ya hizo. Wakanat ila dhalika kullihi min an-nisa'i al-qalilati an-nadirati allawati yaktubna fi al-jahiliya. Sayyida Ummu Salama ongezea katika jumla ya hayo kwamba yeye alikuwa ni katika jumla ya wanawake wachache ambao ni bahati kupatikana, ambao walikuwa wakiweza kuandika wakati wa jahilia. Wakati wa jahilia ilikuwa ni wachache mno wanaoandika, na katika wanawake ndio wachache kabisa, bali katika wanawake tuweza kusema ni kidogo kupita kiasi. Katika hao wanaoandika, wanaohesabika, wanaoweza kuandika lugha ya Kiarabu kwa maandishi ya Kiarabu, mmojawapo alikuwa ni yeye Asaida Ummu Salama. Asaida Ummu Salama alayhi rahmatullah radiyallahu ta'ala anha wa ardaha. Hiyo ndiyo maelezo yake kwa kifupi. Bimaana tunapoambiwa kwamba Sayyidina al-Imam al-Hasan al-Basri alayhi rahmatullah aliinukia katika nyumba miongoni mwa majumba ya Bwana Mtume Muhammad, katika mikono ya mke katika wake za Bwana Mtume Muhammad, naye ni Asayida Ummu Salama, basi tumuelewe ni mwanamke ambaye alikuwa ana kima kiasi kikubwa katika jamii ya Kiarabu kwa njia ya umum na katika Uislamu hasa kwa njia ya khusus. Watarajia mtoto ambaye atainukia katika mikono ya mwanamke kama huyo atakuwa namna gani? Atuelezea mwenye kitabu akisema, walam taqif silatu as-sabiyi al-mahdhudhi bi ummi al-mu'minina Ummi Salamata inda hadha al-hadd wa innama imtaddat ila ab'ada min dhalik. Hakukoma huyu mtoto, mafungamano yake hayakukoma huyu mtoto ambaye amepata hadhi kubwa sana kwa Ummul Mu'minin Ummu Salama, kwa mpaka hunu peke yake kwamba ni mtoto ambaye atainukia tu katika mikono yake, bal aliweza kupita na akafika mbali sana mafungamano yake na Sayyida Ummu Salama. Fakathiran ma kanat khairatu Ummu al-Hasan takhruju min al-bayt liqada'i ba'dhi hajati Ummi al-Mu'minin. Mara nyingi khairatu mamake Sayyidina al-Imam al-Hasan ilikuwa mara nyingi takhruju min al-bayti, ilikuwa akitoka nyumbani yeye akienda liqada'i ba'dhi hajati Ummi al-Mu'minin, kutekeleza baadhi ya haja za mama wa waumini Sayyida Ummu Salama. Fakana tiflu ar-radhi'u yabki min ju'ihi, mtoto huyo mdogo ilikuwa akilia kwa Kwa sababu ya njaa imembana. Wayashtaddu bukauhu, na kilio chake kikakaza. Fataakhudhuhu Ummu Salamata ila hijriha, Asayida Ummu Salama amchukue amweke katika ulezi wake. Watulqimuhu thadyaha, na akimwakiza titi lake. Yani Asayidina Imam al-Hasan aliweza kunyonya katika kifua cha mke wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, naye ni Asayida Ummu Salama. Amwakiza titi lake, amtia katika kanwa lake, litusabirahu bihi wa tuallilahu an ghiyabi ummihi, ili aweze kumsubirisha yule mtoto. Wa tuallilahu ay tushghilahu, ili apate kumshughulisha yule mtoto an ghiyabi ummihi, kwa kuwa mamake hayuko. Na hii ikawa ni bahati kubwa sana. Ngozi ya Sayyidina Imam al-Hasan iliweza kugusa ngozi iliyoguswa na iliyokuwa ikilaliwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Fakanat lishiddati hubbiha iyahu yadurru thadyuha labanan saighan fi famihi fayardha'uhu as-sabiyyu wa yaskutu alayhi. Ikawa kwa yale mapenzi yake yaliyokuwa makubwa Asayida Ummu Salama kwa mtoto huyo, ikawa matiti yake yamimina maziwa yakiingia katika mdomo wa huyo mtoto, akimnyonyesha yule mtoto, wayaskutu alayhi, na akinyamaza kabisa, akawa si mwenye kuendelea na kilio. Bidhalika, watuambie wenye tarikhi na mwenye kitabu Suwaru min Hayati Tabi'in asema, na kwa hilo ghadat Ummu Salamata umman lilhasani min jihataini, na kwa sababu hiyo ndio Sayyida Ummu Salama ikawa atahisabika katika tarehe kwa al-Imamu al-Hasan ibn Yasar, al-Imamu al-Hasan al-Basri, ikawa atahisabika kwamba yeye ni mamake Sayyidina al-Imam al-Hasan kwa pande mbili. Sehemu ya kwanza akituambia fahiya ummuhu biwasfihi ahad almu'minin, ni mamake Sayyidina al-Imam al-Hasan kwa sababu yeye ana sifa ya kwamba ni mmoja katika mamama wa waumini, yani wakati wakihesabiwa ummahati almu'minin, mama wa waumini wote, Sayyida Ummu Salama ni mmoja wapo, kwa sababu yeye ni mke katika wake za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na Qur'ani yatuambia wa azwajuhu ummahatuhum, na wakeze Bwana Mtume Muhammad, wake zake Bwana Mtume Muhammad ni mama zao waumini. Kwa hivyo upande wa kwanza yeye ni mamake Sayyidina Imam al-Hasan al-Basri, kwa sababu yeye ni mama katika mamama wa waumini. Na kwa upande wa pili Sayyidina Imam al-Hasan ahisabika Sayyida Ummu Salama kwa kuwa ni mamake, akituambia wahiya ummuhu min ar-radha'i aidan, ni mamake Sayyidina Imam al-Hasan al-Basri kwa sababu yeye ndiye aliyemnyonyesha Sayyidina Imam al-Hasan al-Basri. Kama tunavyojua katika tarehe ya kuwa mwanamke atakapomnyonyesha mtoto, basi yule mama tayari ashakuwa ni mamake yule mtoto kwa kumnyonyesha, na sheria yatuambia yahrumu min ar-radha'i ma yahrumu min an-nasab, kwa sababu ya kunyonyesha basi yale ambayo huwa ni haramu kutokana na nasaba pia kwa sababu ya kunyonyesha huwa ni haramu. Bimaana wewe ambaye umenyonya katika kifua cha yule mama hufai tena kumuoa yule mama, wala hufai kuwaoa watoto wake. Wale watoto wake kutokana na yule mama ambaye yeye ameonyonyesha itakuwa ni ndugu zako, itakuwa ni ndugu zako kwa sababu ya kunyonya katika kifua cha mama mmoja. Kwa hivyo Al-Imamu Al-Hasan Al-Basri alayhi rahmatullah, kwa Sayyida Ummu Salama alipata njia mbili. Njia ya kwanza, yeye Al-Imamu Al-Hasan ni mmoja katika waumini na mke katika wake za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wote wahesabika ni mama wa waumini. Na njia ya pili ikawa ni mamake Sayyidina Imam Al-Hasan kwa sababu yeye alimnyonyesha, kama tulivyosema ya kuwa Sayyida Khaira aliyemzaa Sayyidina Imam Al-Hasan ilikuwa mara nyingi yotoka kwenda kutekeleza haja na kutumwa hapa na pale na Ummul Mu'minina Sayyida Ummu Salama.
Akitoka yule mtoto yualia, na akilia Sayyida Ummu Salama humchukua akimweka katika kifua chake na akimtolea titi lake na akinyonya yule mtoto, na kwa mapenzi yake makubwa yakawa maziwa yamiminika na yakiingia katika kinywa cha yule mtoto, akinywa na akishiba na akinyamaza. Kwa hivyo al-Imamu al-Hasan ikawa atapata njia hizo mbili. Waqad atahat as-silatu alwashijatu baina ummahati almu'minin wa qurbu buyuti ba'dihinna min ba'd lilghulami as-sa'id an yataraddada ala hadhihi albuyuti kulliha wa an yatakhallaqa bi akhlaqi rabbatiha jami'a. Atuambie mwenye kitabu ya kuwa haya mafungamano yaliweza kumpatia nafasi. Waqad atahat as-silatu alwashija, haya mafungamano ya ndani yaliweza kumpa nafasi ama yaliweza kutoa nafasi baina ummahati almu'minin, baina ya mamama wa waumini, wa qurbu buyuti ba'dhihinna min ba'd, na kwa sababu ya kule nyumba zao zilikuwa karibu, zile hujurati Rasulillah, vyumba ama rooms za Bwana Mtume Muhammad zilikuwa zimeambatana kwa mstari hivi, kwa hivyo zilikuwa karibu, zikaweza kutoa nafasi ukaribu hono na mafungamano hayo yakaweza kutoa nafasi lilghulami Said, kwa huyu mtoto mwema, an yataraddada ala hadhihi albuyuti kulliha, aweze kuingia katika nyumba zote hizi, kwa sababu mwanzo walikuwa ni wake za Bwana Mtume Muhammad, walikuwa na mafungamano. Hilo likawa litampatia nafasi Sayyidina Imam al-Hasan aweze kutoka kwa Ummu Salama aingie kwingine, aingie atoke hapa aingie kwingine. Na kwa sababu ya vile vyumba vya Bwana Mtume Muhammad vilikuwa viko karibu karibu sana, likaweza kumpatia nafasi kama mtoto kuweza kuingia katika chumba hiki na kuingia hiki na kuingia kwa yule. Wa an yatakhallaqa bi akhlaqi rabbatiha, na hilo likaweza kutoa nafasi mtoto huyu aweze kupambika kwa tabia za wale walezi waliokuwa wakiishi katika nyumba kama hizo, jami'an wote. Wa an yahtadiya bihadiyihinna, na aweze kuongoka kwa miongozo yao, ile miongozo yao mizuri ambayo walipokea kutoka kwa Sayyidul Khalq sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kwa Bwana Mtume Muhammad. Na yeye Sayyidina Imam al-Hasan al-Basri akawa ayapokea malezi kama yale na tabia kama zile zilizokuwa njema. Waqad kana kama yuhadithu an nafsihi, Sayyidina Imam al-Hasan al-Basri yeye mwenyewe kama vile alivyokuwa akizungumza, akijizungumza nafsi yake, akijieleza, asema yamla'u hadhihi albuyuta biharakatihi ad-daiba wa yutri'uha bila'ibihi an-nashit hatta innahu kana yanalu suqufa buyuti ummahati almu'minin biyadayhi wa huwa yaqzifu fiha qazfa. Yani al-Imam al-Hasan al-Basri kama anavyojieleza yeye kwamba nyumba kama hizi yeye ilikuwa akijaza kwa haraka zake zile za milele, yani haraka zake za kitoto, na akiweza kuzipumbaza nyumba kama hizi kwa yale michezo yake. Mtoto mdogo huwa ana michezo tofauti tofauti, na wale walezi wa kisawasawa huwa wakiwafurahikia wale watoto namna vile haraka zao wanavyozifanya na kurukaruka kwao, kiasi cha kuwa ilikuwa akiweza kurukaruka na katika makuzi yake mpaka ikawa aweza kugusa sakafu za nyumba za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Nyumba za Bwana Mtume Muhammad ilikuwa si kama hizi tunazoishi leo, bal watusifia wenye kutusifia ya kuwa ni nyumba ambazo ukiingia kiasi cha kuinua mkono, sio kunyosha mkono, kiasi cha kuinua mkono tu tayari wagusa sakafu ya nyumba. Bal ukiwa ni mtu ambaye una kimo cha kupita kiasi kirefu, basi ukiingia sharti shingo ile na mgongo uweze kuupinda kidogo uweze kusimama. Ilikuwa si nyumba za fahari, ilikuwa si nyumba za fahari kwa mandhari ya kidunia, lakini zilikuwa ni nyumba zilikuwa na maana, kwa sababu ndizo nyumba zilizotufungulia Majumba haya yote leo tunaoishi. Walaula Muhammad alayhi salatu wasalam lama wasalna ila ma wasalna ilayhi. Lau si Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, hatungelifika hapa tulipo pafika leo. Al-Imamu Al-Hasan Al-Basri, mpenzi msikilizaji na unayefuatilizia kipindi hiki katika ukumbi huu Tuwajue Waja Wema, tutakomea naye hapa leo tukitukua nukta hizi ya kuwa ni kijana aliyepata bahati katika hawa tunaowasoma Tuwajue Waja Wema. Kabla ya kuja kumjua huu bwana alikuwa vipi ilmu yake na alikuwa na mchango gani katika Uislamu, tuyaone haya maelezo yake leo ambayo tumeyasoma. Ni mtoto ambaye kuinukia kwake na jina lake alipatiwa na mama katika mamama wa waumini, yani mke katika jumla ya wake za Bwana Mtume Muhammad, naye ni Asayida Ummu Salama. Kwa kuwa aliyemzaa Sayyidina al-Imam al-Hasan ni mwanamke akiitwa Khairata. Khairata alikuwa ni mwanamke ambaye amemilikiwa na Ummu Salama, yani alikuwa nkija kazi cha Ummu Salama. Ummu Salama akamwacha huru, akaenda akapata mume akamuoa ambaye aitwa Yasar. Na Yasar pia alikuwa ni mtumwa ambaye amemilikiwa na sahaba mkubwa ambaye alikuwa ni mwandishi wa wahyi wa Bwana Mtume Muhammad, Sayyidina Zaid ibn Thabit. Na Sayyidina Zaid ibn Thabit naye akamwacha huru Yasar. Kwa hivyo Yasar aliwachwa huru na Sayyidina Zaid ibn Thabit ambaye ni mwandishi wa wahyi wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na Khairata naye aliachwa huru na Ummu Salama ambaye ni mama katika mamama waumini. Hawa wawili Khaira na Yasar wakawa wako huru, wakapambana, wakaoana. Katika ndoa yao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaibariki kukazawa mtoto wa kiume. Kwa kuwa ni mimba yake ya kwanza kuzaa Khairata, na ajua wazi aliyemwacha huru mama katika mamama waumini Asayida Ummu Salama yuwampenda mno, akampelekea habari kwamba nimezaa mtoto wa kiume. Na huyu mama waumini Ummu Salama na yeye kwa furaha zake akamwita Khaira, akamwambia haraka upesi, njoo wewe na mwanao mtoto wako uliyemzaa uishi hapa kwangu kwa muda wa kumaliza nifasi yako, damu ile inayotoka mwanamke wakati wa kumaliza kuzaa, ambao yaweza kutoka kwa mara moja ikamalizika, ama kwa siku 40 ambao ni wanawake wengi huwa ni hivyo, ama kwa wingi zaidi siku 60 mwanamke aweza kuchukua. Amwambia njoo kae hapa kwangu kwa muda hono. Alipofika mtoto kama yule, Ummu Salama kumtizama akamwingia ndani ya roho yake. Amuuliza, ushampatia jina huyu mtoto? La, sijampatia jina. Ummu Salama akatoa jina akampatia yule mtoto, akamwambia tumuite Al-Hasan ala barakatillah. Isitosheke hapo, sikufurahi tu kwa Ummu Salama, bali na Sayyidina Zaid ibn Thabit ambaye ni mwandishi katika waandishi wa wahyi wa Bwana Mtume Muhammad, na yeye pia alifurahishwa na hilo, kwa sababu aliyemwacha huru Yasar amezaliwa mtoto wa kiume, naye ni al-Imam al-Hasan. Mtoto huyu akapata bahati kunyonywa katika kifua cha Ummu Salama, mke katika wake za Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu ya mama ametoka ameenda kumshughulikia mama waumini, kumtumikia mtoto akilia amchukua amweke katika kifua chake. Al-Imam al-Hasan amelelewa na Sayyida Ummu Salama ambaye ajulikana katika tarehe ya Uislamu kwamba Sayyida Ummu Salama ni katika wanawake waliokamilika kiakili katika wanawake wa Kiarabu. Sayyida Ummu Salama alijulikana katika tarehe ya Uislamu kwamba katika jumla za wake wa Bwana Mtume Muhammad, yeye alikuwa ana mapokezi ya hadithi nyingi kutoka kwa Mtume, kiasi cha kuwa aliweza kupokea hadithi 387. Bimaana Sayyidina al-Imam al-Hasan aliweza kupata hadithi 387 zikiwa mbichi mbichi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kwa sababu azipokea kutoka kwa mke katika jumla ya wake za Bwana Mtume Muhammad. Usiulize na sharehe zake hadithi hizo na maana yake na ilmu kiasi gani aliweza kuiteka. Mbali na hayo, Sayyida Ummu Salama akawa ni mwanamke ambaye ni katika jumla ya wanawake wachache bahati kupatikana katika jamii hiyo wakati hono, ambao walikuwa wakiweza kuandika lugha ya Kiarabu kwa maandishi ya Kiarabu. Kwa hivyo aliinukia katika mikono ambayo ilikuwa si ya kawaida al-Imam al-Hasan al-Basri alayhi rahmatullah. Nataraji insha Allah taala wakati tutakapokuwa tuna watoto Tumewazaa, na Mungu atubarikie watoto tulionao na atuhifadhie, na wakaoa na mamama majumbani kama mfano wa mamama wa waumini, mamama ambao shughuli zao si vipindi, shughuli zao si sinema, shughuli zao si masala ya kidunia, shughuli zao si kuchati na kuingia katika mitandao kila saa. Mamama ambao shughuli zao itakuwa ni Qur'an, mamama ambao shughuli zao ni ibada, mamama ambao shughuli zao ni nyiradi na mambo ya khairati, mamama ambao wale watoto wakiinukia wawaona wako katika heshima na haya na desturi na mila za Kiislamu. Basi na shaka watoto kama wale nao ambao tumewaacha majumbani, tumetoka sisi kama mababa katika kuwahangaikia, kuwatafutia riziki za halali, watainukia katika makuzi mfano ya makuzi malezi ambayo tutaweza kumuona Sayyidina Imam al-Hasan al-Basri aliweza kufika sehemu gani katika malezi yake. Tumlekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie kwa maelezo haya ambayo tumeyasoma leo na hapa tulipokomea. Insha Allah Ta'ala katika sehemu itakayofuata tutazidi kumzungumza Sayyidina Imam al-Hasan al-Basri, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujibu na sisi maombi yetu, atubarikie katika mambo yetu, atutosheleze na mashari ya kila mwenye shari, sawa ikiwa ni mashari ya binadamu wa kiume wa kike, iwe ikiwa mashari ya viumbe wengine min sairi al-makhluqat. Mwenyezi Mungu atutosheleze na mashari yote na atujibu kama alivyowajibu wema hao waliotangulia, ambao katika jumla ya dua zao walizokuwa wakiziomba wakisema Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum, wa as'adallahu awqatakum, wa ila al-liqa.